Siku moja baada ya kukamatwa na makachero wa kutoka kitengo cha Flying Squad huko Diani katika kaunti ya Kwale akiwa na familia yake, mpangaji na mwanamikakati mkuu wa mrengo wa NASA Daktari David Ndii alifikishwa katika makao makuu ya idara ya upelelezi nchini ambapo amehojiwa kwa zaidi ya saa 5.
It's okay.
Awali mvutano kati ya maafisa wa polisi na viongozi wa NASA waliotaka kuingia katika makao makuu hayo ulishuhudiwa nje ya malango makuu ya afisi hizo, huku maafisa hao wakiwazuia viongozi hao kuingia ndani kwa muda. Na kinyume na taarifa kwamba mwanamikakati huyo alikuwa ametiwa mbaroni kutokana na uhusiano wake na hasa jukumu lake kwenye suala la mpango mzima wa kumwapisha kinara wa NASA Raila Odinga, imebainika kwamba Ndii alitiwa mbaroni kutokana na matamshi ya uchochezi anayosemekana kutoa wakati akihojiwa katika kipindi mojawapo cha televisheni nchini.
It is very strange action. First of all, you know that David Ndii and his wife were holidaying at the coast. And they apparently, the complaints they are talking about are issues that arose months ago. If they had any issue, one, ordinarily you would invite someone and tell them, you invite them to come and record a statement. That never happened.
Ni hatua ambayo imemghadhabisha kinara wa NASA Raila Odinga ambaye ameikashifu na kuitaja kama njama ya serikali ya kulenga wendani wake wa kisiasa. Odinga aliyekuwa akizungumza huko Kisumu ameikemea vikali serikali akisema inajaribu kuhujumu na kutisha mrengo wa upinzani katika harakati zake za kutaka mabadiliko nchini.
The will of the people of Kenya cannot be suppressed through arrest, through prosecutions, through blackmail, through intimidation, through tear gas, through bullets, through water cannons. The will of the people of Kenya shall ultimately prevail.
Taarifa za hivi punde hata hivyo zinaashiria kwamba mkuu wa mashtaka ya umma Keriako Tobiko ameagiza kuachiliwa kwa dhamana mwanamikakati huyo ili kupatiana fursa ya uchunguzi kuendelea. Na licha ya kufikishwa katika mahakama hiyo jioni hii, mwanamikakati huyo wa NASA hajafunguliwa mashtaka yoyote, ikisalia kuona iwapo hapo kesho atarejeshwa tena katika mahakama hii. Makori Ongechi, Citizen Nipashe, Nairobi.